Tukaangalia pembe mdogo ambaye ananena maneno ya kukufuru. Jana tukaangalia majira, jinsi watu wamedanganywa, saa zikadanganywa, watu wameenda shule lakini wameweza kudanganywa sana. Siku ya leo swali tunaenda kujibu ni je, Sabato ya Mwenyezi Mungu iliweza kubadilishwa? Hebu mtumishi nisomee kitabu ni cha kitabu cha Hosea. Hosea 4 mstari wake ni wa 6. Hosea ni 4 mstari wake ni wa 6. Tuangalia kwamba Mungu anatuambia yapi. Watu wamedanganywa dunia hii, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na si ati maarifa hakuna, ni kwa sababu wengi wameyakataa maarifa. Siku ya leo tunaenda kuangalia maarifa Mungu amepewa watu wake, lakini wamekataa. Tunapoingia kitabu cha Hosea 4 mstari wake ni wa 6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Mungu anasema watu wake wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa mmeyakataa maarifa,
Si eti maarifa hakuna, bali watu wamekataa maarifa.
mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu milele.
Unapokataa maarifa, Mungu anasema pia na yeye atakukataa. Hebu sikia, ati watu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Inaendelea kusema hivi mtumishi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu,
Kwa sababu watu wamekosa maarifa, wamesahau sheria ya Mungu.
umeisahau sheria ya Mungu wako,
Watu wamesahau sheria ya Mungu wao.
mimi nami nitawasahau watoto wako.
Atisikia, kwa sababu wamesahau sheria, Mungu anasema pia na yeye atawasahau. Hebu sikia hatari iliyoko. Amri ya pili ikavunjwa. Hebu hiyo Timotheo mtumishi wa pili ile mstari wake ni wa 3. Hii tuliangalia jana, mambo ya sanamu tuliyapitia jana, na tutazidi kuiangalia zaidi, vile watu wanadanganywa wakisema wanaabudu Mungu, kumbe wanaabudu miungu. Swali tunajiuliza, je, Sabato ya Mungu ilibadilishwa? Maandiko yanasema nini?
Timotheo
Timotheo wa pili ile mstari wake ni wa 3.
inasema hivi, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Nini? Ati inafika wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kuzifuata nia zao wenyewe.
watafuata nia zao wenyewe.
Watajipatia walimu makundi makundi,
Watu watajipatia waalimu makundi makundi.
kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Ati watu wako na masikio ya utafiti. Hebu sikia, inafika wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima. Hebu
Inaendelea kusema mtumishi, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
nini? Watu watajiepusha. Kuna wakati wa, yaani unajua kuna mambo yanishangaza mtumishi.
Naam.
Wakati injili inaendelea, kuna watu wanaanza kujipatia walimu makundi makundi. Wacha nikutahadharishe leo, watu wa tabia hiyo, unajua sio mara yako ya kwanza. Na tukasema kama tunasema ukweli, kama kuna pasta eneo hizi ama mapasta tunawaita hapo. Kama tunasema uongo, sisi tunawaachia mic, tunawaambia thibitisha haya maneno tunafundisha hapa ni uongo kwa Biblia. Hapa hatufichi watu. Kama kuna pasta, kuna bishop, kuna padri, tunawaita, tunawaalika. Maana washiriki wenyu watu ni wa Mungu, mtumishi, si wa watu.
Naam.
Kama anaona tunasema uongo, njoo hapa tutakupatia microphone. Jinsi naongea hivi pia wewe utaongea. Na kuambia pasta, hebu thibitisha ni uongo ninasema, shika microphone. Biblia ndio hiyo. Haya, fungua ama sema fungu isomwe.
Jambo la kushangaza, ati watu watakataa ukweli. Endelea mtumishi.
Inasema hivi mtumishi, nao watajiepusha wasikie yaliyo kweli
Nini? Ati watu watajiepusha wasisikie yaliyo kweli,
na kuzigeukia hadithi za uongo.
ati watu watageukia hadithi za nini? Mtu anaanza kuambia oh, unajua oh, ati siku ni siku, oh, ati wewe haya, wachana na hadithi za uongo mtumishi.
Uongo. Naam.
Ni hiyo wa pili ile mstari wake ni wa 7. Watu watafuata hadithi za uongo. Jameni, hakuna mahali mwanadamu anapeleka mtu. Fuata Mungu, fuata Kristo, Yesu atakuokoa. Lakini ukifuata mwanadamu utapotea. Fuata Yesu. Na Yesu anasema neno lake ndiyo kweli. Maandiko yanasema nini? Hiyo 4:7.
Timotheo ni wa pili ama wa kwanza?
4:7.
Timotheo wa kwanza 4:7 inasema, bali hadithi za kizee
Nini? Hadithi za kizee mufanye nini?
zisizokuwa za dini uzikatae.
Hapa tupige hadithi za kizee ati niliokoka mwaka wa 19 yaani unafanyia Ukristo birthday. Hapa hakuna hadithi za kizee zisizokuwa za dini. Mungu anasema tusikatae. Ati unajua baba yako alianzisha hii kanisa, lazima wewe ukue kwa hii kanisa. Hadithi za kizee. Nimezaliwa nikapata. Hapa tunafundisha ukweli. Leo tunaangalia Sabato ya Mungu ya kweli ni gani. Fungua, tumia macho, fungua akili, fungua masikio, usikie hizi masaa Mungu ametupatia. Mtumishi, situombe ndio tuendelee.
Ndio. Sawa.
Uhimidiwe Kristo mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante kwa vile umeweza kuwa pamoja nasi. Mungu, yale masaa umeona siku ya leo tuweze kuyazungumza. Roho wako Kristo aweze kuwa pamoja nasi. Unasema neno lako hata likiwa moja aliwezi enda bure. Masaa hayo umetupatia tunapotaka kufunua ukweli wa Biblia, Sabato yako takatifu. Hebu Roho wako azidi kutuongoza Mwenyezi Mungu. Watumishi ambao tunashirikiana nao kuwa pamoja nao, wazee wa kanisa hii, akina mama na watoto wote ambao wamekuja kusikiza ujumbe, wanaosikia wakiwa kwa nyumba. Yesu tunaomba zidi kuongoza na kuwa pamoja nao. Zaidi ya yote mapenzi yako yatimizwe, wala sio yetu, kwa maana hili ndio ombi letu katika jina safi la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Sasa swali mtumishi, je, Sabato ya Mungu ilibadilishwa?
Ndio.
Hiyo ndio swali tunataka tusome. Hebu tuende Kutoka 20 mstari wake ni wa 4, tuulize maandiko. Je, kwa amri 10 za Mungu kuna amri ya ibada? Na kama kuna amri ya ibada ni gani? Hiyo amri ya ibada ni gani? Maandiko inasema nini?
Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Inasema
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mungu akasema, by the way, unaposoma Biblia kuwa makini sana. Kwa amri zote 10, amri ya 4 ndio Mungu amesema ikumbuke, maana alijua watu watasahau. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Soma mtumishi.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Utende Ati siku sita. Hebu sikia, hii ni Sabato. Kuna watu wanaenda kanisani, mtumishi, wanasema ni Sabato. Ameamuka asubuhi akafungua duka, baada ya kufungua saa 4 ikafika akafunga duka, akaenda kanisani, saa 7 akarudi akafungua duka. Hiyo sio Sabato. Mungu anasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi wewe,
Hebu sikia, ati siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe,
wala mwana wako, wala binti wako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga,
wala mwana wako, wala binti wako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, hata mnyama wako wa kufuga. Kwa nini?
Wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Endelea mtumishi.
Maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo,
Siku sita Mungu akaumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akafanya nini?
na Akastarehe siku ya saba.
Mungu akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Nini? Mungu akabariki siku ya Sabato akaitakasa. Hebu sikia, kuna mibaraka kwa Sabato mtumishi,
Naam.
lakini leo hii Sabato ni tatu dunia hii. Mimi nashangaa kama Mungu huwa anabadilika. Hebu tuende kitabu cha Hesabu, Hesabu 23 mstari wake ni wa 19. Siku hizi ibada ni tatu dunia hii. Mtu hata amuka kwambie ati siku ni siku, weka kanisa yako Monday uone kama watu watakuja. Siku ni tatu za ibada ambazo wanadamu wanaabudu. Sasa swali, kwa hizi siku tatu tunataka tutambue ibada ya kweli ya Mungu ni gani? Kuna Ijumaa, Waislamu wanaenda kanisani Ijumaa, Friday, kwa msikiti. Siku yao ya ibada, siku kubwa ambayo wametenga ni Ijumaa. Mtu asikudanganye, Friday. Wakristo wako aina mbili. Kuna wale wanaenda kanisani siku ya Jumamosi, Sabato, na kuna wale wanaenda Jumapili. Kwa hizi siku tatu tunataka tuulize Biblia, siku ipi ndiyo ya ibada? Maandiko inasema nini?
Hesabu 23:19.
Inasema afanye nini?
Mungu si mtu aseme uongo,
Ati Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
afanye nini? Mungu hawezi juta, haya niliweka kanisa siku ya ibada ikuwe Friday, wacha leo ikuwe Saturday, hapana, wacha leo niweke Sunday. Mungu si mtu ajute, sema atafanya nini?
Iwapo amesema hatalitenda,
Iwapo amesema hatalitenda, hatafanya nini?
iwapo amenena hatalifikiza.
Iwapo amenena hatalifikiza. Hebu tulia, huyu Mungu si mtu aseme uongo. Tumishi,
Ndiyo.
Sabato Mungu aliweka. Hebu Mwanzo ni 2 mstari wake ni wa kwanza. Mwanzo ni 2 mstari wake ni wa kwanza. Baada ya Mungu kumaliza kazi, tunataka tuulize kwa hizi siku tatu ya Mungu ni gani? Maandiko yanasema nini?
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na nini? Na siku
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Ati siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba,
Hii siku Mungu anastarehe siku ya saba ni gani?
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya nini?
Aliyoifanya.
Hebu tulia. Ati Mungu akastarehe siku ya saba. Sasa hapa ndo Wakristo wamechanganyikiwa. Mwingine utajuaje? Utajuaje siku ya saba ni gani? Ya siku ni siku. Mungu hakuweka. Jana tulisoma mahali majina zilitoka mtumishi.
Ndio.
Lakini Mungu akifanya uumbaji, hebu Mwanzo 1:1, siku ya kwanza Mungu anasema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hakuweka Monday, Tuesday. Mwanzo 1 mstari wake wa kwanza inasema nini?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Na nini?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Endelea.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Endelea mtumishi.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema, iwe nuru.
Nini? Iwe nuru.
Ikawa nuru.
Ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Akaita nuru mchana, Akaita giza usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mungu anaita siku
moja.
Mstari wa 8 inasema nini?
Mungu akaliita ile anga mbingu.
Akaita anga mbingu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Mungu akaendelea akisema hivyo mpaka siku ya sita. Siku ya saba Mungu akaipatia jina, akaita Sabato. Sasa ndio swali, hii siku ya saba ni gani? Hebu tuone kwanza mambo ya Walawi 23 mstari wake ni wa 3. Wengi nini hawajui muhimu wa Sabato ni gani. Mwingine anakuambia mimi nitafanya ibada yangu ndani ya nyumba. Hiyo sio ibada unafanya. Wale ambao wanaombea tunaombea ndani ya nyumba, hiyo sio ibada. Mungu anasema tuweze kukusanyika mahali pamoja. 23:3 inasema nini?
Inasema hivi, mtafanya kazi siku sita,
Nini? Mtafanya kazi siku sita,
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
ati siku ya saba ni siku za saba.
Siku ya
Moja, siku ya saba, si siku za. Sasa wewe ukisema leo ni yetu, kesho ni yenyu, hivyo ndio Mungu alisema. Kusanyiko takatifu,
inasema hivi, ni Sabato ya kustarehe kabisa,
Sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu.
Ati kusanyiko gani?
Takatifu.
Hebu sikia, ni starehe, ni sabato ya kustarehe. Sasa swali, saizi ninaona masabato, kwani tuna imani ngapi mtumishi?
Swali,
Hebu tujibu hiyo swali. Kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 mstari wake ni wa 4. Kwani tuna imani ngapi? Mtu anaweza kuja, hii ni imani yetu sisi, asi nini, hii ni imani. We moja, imani ni ngapi? Waefeso 4:4 inasema nini?
mwili mmoja na roho moja, kama na tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Mwili ni mmoja, roho ni moja, nini? Bwana ni mmoja. Hatima imani, imani ni moja, imani haziwezi kuwa tatu. Na nikuambie, mtu yoyote anayefungua kanisa leo, unajua mtumishi, kuna watu wananishangaza sana.
Ndiyo, ndiyo,
Mtu anaamuka asubuhi, anasoma Biblia, anajua fungu mbili, alafu kesho anafungua kanisa, ati hii ni kanisa yangu. Unajua mtumishi, hata vile sisi tunahubiri hapa, sisi hatuna kanisa yetu.
ndiyo. Hatuna.
Kanisa ni ya Mungu. Mtu anaamuka, wengi wamefungua maduka wanasema ni kanisa. Panda mbegu utabarikiwa, toa sadaka. Kila nawaambia sadaka inafaa itolewe aje? Ndio mtu anaamuka leo, ukiona amefungua kanisa ameweka Jumapili,
Haezi weka Monday.
si aeke Monday aone kaa ataona wapi. Wewe weka Monday, si ufanye hiyo research.
Siku ni siku, mtumishi,
Hatu wanasema si kama siku ni siku, mbona asiweke Thursday?
waeke Thursday.
It's either aweke Friday ama Jumamosi ama Jumapili, siku tatu. Wewe angalia, na ndio watu wamepumbazwa akili dunia hii. Wewe unaamuka asubuhi, ulisoma fungo moja ati tutabarikiwa, akapita katikati yao, lakini hawakumuona. Unafungua kanisa, unaanza kusema ulipita katikati yao. Unajua watu tuwafundisha mtumishi, kanisa si ya kufunguliwa ovyo ovyo.
Ndiyo,
Wewe huwezi fungua kanisa. Yesu alishaweka msingi wa kanisa, wewe hauna wa msingi wa kuweka. Lakini watu siku hizi waelewi. Kila mahali unashangaa kanisa, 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 alafu wameconfuse watu. Leo tunaanza kujua ukweli mtumishi, ati siku ni tatu za kuabudu duniani.
ndiyo,
Unajua ndio tujue hizi siku tatu mtumishi, lazima tuende msalabani.
ndiyo.
Unajua Yesu anasulubishwa pale msalabani, na Yesu siku anasulubishwa, Yesu anasulubishwa Ijumaa. Yesu alisulubishwa Friday. Hakuna mtu ajui Yesu alikufa Friday. Yesu anakufa Friday, na wakati Yesu anakufa Friday, hata watu wanasherekeanga, unasikia inaitwa Good Friday, si ndio? Kwa hivyo hakuna mtu ajui Yesu anakufa Friday. Hebu tuende Luka 23. Tuanze mstari wake na 44.
Hapo ilikuwa yapata saa 6,
Hapo ilikuwa inapata saa 6,
kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
kukawa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Jua limepungua nuru yake,
Saa 9 ni saa 9. Jua likapungua nuru yake,
pazia la hekalu likapasuka katikati.
pazia la hekalu likapasuka katikati.
Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Nini? Ee Bwana, Yesu akalia akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Akafanya nini? Yesu akakata roho Friday. Nataka tuende taratibu watu waelewe. Yesu akakata roho. Hebu hiyo 23:54 mtumishi.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Ati siku Yesu anakufa ilikuwa siku ya maandalio. Kiingereza inaitwa preparation day.
na Sabato ikaanza kuingia.
Hebu mtumishi. Ati siku Yesu anakufa Friday, siku ya maandalio. Wacha niweke hivyo watu waone vizuri. Ati Friday Yesu anakufa siku ya maandalio. Yesu hakulala msalabani, akatolewa msalabani. Yesu akatolewa msalabani akapelekwa kaburini. Ati ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Sasa swali mtumishi,
Ndiyo.
ukitoka Friday siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia, unaingia siku gani?
Saturday.
Hebu mtumishi, kitabu ni cha Marko. Marko 15:42. Tuulize maandiko ituambie Friday ni siku gani Yesu anakufa hiyo siku, alafu ukitoka hiyo siku unaingia wapi? Tukimaliza hii mafundisho, mwenye ana swali atauliza. Maandiko inasema nini?
Hata ikisha kuwa jioni,
Ikisha kuwa jioni,
kwa sababu ni maandalio,
ati kwa sababu ni maandalio,
ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato,
ati ndiyo siku iliyo kabla
ya Sabato.
Kwa hivyo Friday iko kabla ya
Sabato.
Haya, ni mimi nasema.
Pana.
Najua watu, hebu Mathayo mtumishi, Mathayo 28 mstari wake ni wa kwanza. Tuangalie pale. Yesu anakufa Friday, analala kaburini Saturday, Yesu anafufuka Sunday asubuhi.
Hata Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Hebu mtumishi, unajua naenda taratibu watu waelewe. Ati hata Sabato ilipokwisha, si Friday maandalio, Sabato ikaingia. Mariamu hakuenda kaburini. Wakati Sabato ilikwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu akaenda kaburini, wakapata Yesu hayuko. Ikipambazuka siku ya kwanza, mtu anayekuambia Sunday ni siku ya saba ni muongo. Mtumishi, unajua injili inachoma.
Ndio.
Inachoma injili yo, inachoma, inachoma injili ya Yesu, ina. Ndio maana tunasema iende, ndio maana tunasema haiwezi rudi nyuma. Aya, aya, waya ya woi, ati injili haiwezi rudi nyuma. Tulianza na tunaenda, hatuwezi rudi nyuma. Mtumishi,
Ndio.
wakati Yesu alifufuka siku ya kwanza alipatana na watu. Tunataka tuulize hiyo siku watu walikuwa wanaenda wapi? Hebu kitabu cha Marko 16:12. Yesu alipofufuka siku ya kwanza ambaye ni Sunday. Sunday sio siku ya saba. Yesu akafufuka, alipatana na watu wawili, walikuwa wanafanya nini?
Marko 16:12 inasema, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Nini? Baada ya Yesu kufufuka akatokea watu wawili miongoni mwao, alikuwa na sura nyingine.
ana sura nyingine, Nao walikuwa wakishika njia Kwenda shamba.
Kwenda wapi? Kanisani.
Chake.
Woi! Woi! Okai woi we. Aya. Ati watu haya waya ya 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 woi. Wewe leta fungu inasema Sunday ni siku ya kanisa, tunakupatia hii hema, tunakupatia hizi mitambo na tunafunga, tunaenda Nairobi, haturudi huku. Fungu moja tu. Unajua mtumishi, hebu Kumbukumbu la Torati 19:15.
Naam.
Na hii ndio ukweli, iko ukweli mtupu. It's either ufuate uokolewe ama udharau upuuze upotee milele. Mungu anasema nimeweka mbele yenu laana na mibaraka. Laana mutakapokataa kumsikia, mibaraka mutakapomsikia. Your choice. Sisi hatusemi, hatuhubiri hivi ati tunataka washiriki. Wewe ni ukweli ujue uokolewe. Maandiko yanasema nini?
Kumbukumbu la Torati 19.
15.
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote,
Ati shahidi mmoja asiinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wote,
wala kwa dhambi yoyote, katika makosa kosayo yoyote, jambo na lithibitishwe
wala kwa dhambi yoyote. Endelea. Jambo na lithibitishwe
kwa vinywa vya mashahidi wawili au matatu.
au watatu. Sasa mtumishi, Biblia imethibitisha siku ya Sabato ni Saturday.
Naam.
Shahidi wa pili, watoto mnyamaze, nyamazeni watoto. Shahidi wa pili, hii ni kamusi, watu wanasoma wanajua hii ni kamusi, kamusi, kamusi sanifu, kamusi ya Kiswahili sanifu. Hii ni syllabus, ziko shule syllabus.
Toleo la pili
Toleo la pili hili unaangalia mpaka hii, ukiona tunasema uongo, tafuta hii kitabu, fungua ukurasa 354. Inasema hivi, wanaanza Sabato. Sabato, siku ya Jumamosi ya kumwabudu Mungu kama itumikavyo katika Biblia. Hii sio sisi. Unasikia? Sabato siku ya Jumamosi, hata kamusi inaelewa ya kumwabudu Mungu kama inavyotumika katika Biblia. Kama kuna ibada zingine zinafanyika ambazo wanaenda ambaye si Jumamosi, hawaabudu Mungu. Na nitakwambia ni kwa nini. Mwingine atauliza, ai, kwani tumekuwa tukiomba bure? Hapana, wewe tulia usikie. Sabato ni Jumamosi, mtumishi. Unajua tunafuata Yesu. Hebu Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5. Wakristo tunafuata Yesu. Mimi nashindwa, hao watu wanasemanga wameokoka wanafuata Yesu, wanafuatanga Yesu mgani? Mwenye hawaambii ukweli. Yesu anatuokoa na tunamfuata Yesu. Hawezi fuata Yesu na unakwea kwingineko. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5 inasema nini?
inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Nini? Yesu akatuambia tuwe na nia hiyo hiyo ndani yetu.
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Hiyo nia ambayo inafaa tuwe nayo ni ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Gani?
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Hebu tulia mtumishi, hii nia inafaa tuwe nayo ni gani? Je, Yesu kama alitupatia Sabato, Yesu alienda kanisani siku gani? Luka 4 mstari wake ni wa 16. Yesu alienda kanisani siku gani? Utapata Muislamu anakuambia Yesu alikuwa Muislamu wapi?
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Ati desturi ya Yesu ilikuwa kuingia sinagogi siku ya nini?
Sabato.
Haya,
Akasimama ili asome.
hebu tulia. Yesu akaenda, watoto nyinyi ni watoto wakubwa, mnyamaze. Yesu akaenda sinagogi siku ya Sabato. Wakati Yesu alikufa, mtumishi, Sabato iliisha.
Maana wengine wanasema ati sisi tunaenda kanisani siku ya Jumapili sababu Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Yesu alisema akifufuka watu wabadilishe Sabato. Tunataka tuulize swali. Na wakati Yesu alikufa, mitume wanafunzi wa Yesu walienda kanisani siku gani? Hizo ndio maswali tunataka tujibu kisha tuombe. Mtumishi, kitabu ni cha uko wapi?
Mathayo 24
Mathayo 24
mstari wake na 20.
Inasema
ombeni ili kukimbia kwenu wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
kusiwe Yesu anawaambia mimi nikienda, Yesu anazungumzia siku za mwisho, ombeni kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi ama siku ya Sabato. Kwa hivyo Yesu alitambua kuna siku ya Sabato ambaye haibadiliki. Hebu Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 14, nadhania ni pale. Matendo ya Mitume 1:14, baada ya Yesu kupaa mbinguni akazungumza na wanafunzi wake. Hebu ni nini ilifanyika? Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 1:14
inasema Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja.
nini? Watu walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja
katika kusali pamoja nao wanawake, na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
pamoja nao wanawake Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Endelea.
Siku zile akasimama Petro kati yao hao ndugu, jumla ya majina ilipita 120.
Hebu niendee mbili, nataka mahali fungu inasema wakatoka baada ya Yesu kupaa mbinguni. Ilikuwa inaenda mwendo, Yesu anapaa mbinguni Friday, ilikuwa inaenda mwendo wa Sabato, wakaenda wakakaribisha Sabato. Kuna hiyo fungu hapo kwa Matendo ya Mitume. Wakati Yesu alipaa kwenda mbinguni wakamfuata, sijui ni mbili ngapi?
22.
2:22 inasema nini?
Inasema
2:22, mahali Yesu alipaa akaenda mbinguni, mtumishi. Hiyo fungu Yesu potea. Matendo ya Mitume akiwaambia nendeni tupatane. Wakati alipaa jinsi hivyo hivyo alivyoenda ndio atarudi. 29 inasema nini?
Tumishi ni moja tu bado.
1:20 na ngapi?
Moja mstari wake ni wa 12.
Inasema nini?
Wacha tuanzie mstari wake ni wa 9 ili Ieleweke.
ieleweke. Inasema
akisha kusema hayo,
Yesu alipokwisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama akiinuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walitazama wakaona wingu linampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa akikaza macho mbinguni, Yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao.
nini kafanyika? Wawili wakasimama karibu nao, wakasema nini?
wenye nguo nyeupe, Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Mbona mnatazama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
Huyu Yesu ambaye amechukuliwa kutoka kwenu atafanya nini?
kwenda juu mbinguni Atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Endelea mtumishi.
Kisha wakarudi Yerusalemu.
Wakarudi Yerusalemu.
Wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mzeituni,
Wakatoka mlima ulioitwa Mzeituni,
ulio karibu na Yerusalemu.
Wakafanya nini?
Wapata mwendo wa Sabato.
Wapata mwendo wa nini?
Wa Sabato.
Sasa Yesu mgani alibadilisha Sabato? Wewe sikia. Hebu Matendo ya Mitume mtumishi. Pale tumetoka hapo. Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa kwanza. Paulo anapokea Injili baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, miaka ikaenda miaka na miaka 100 ikapita. Paulo anapokea Injili. Wakati wa Paulo alipokea Injili, tuulize Paulo, maana yeye sasa ndo angetuambia Yesu alibadilisha Sabato. Paulo anaenda kanisani siku gani? Maandiko yanasema nini?
Matendo ya Mitume 17:1. Wakisha kupita kati ya Amfipoli
Walipokwisha kupita kati ya Amfipoli
na Apolonia, Wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Wakafika Thesalonike, palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake,
Paulo, desturi ya Paulo ilikuwa gani?
akaingia mle walimo,
Wakaingia mule walimo.
akahojiana nao maneno ya maandiko Sabato tatu.
Hebu sikia, ati akahojiana nao maandiko Sabato tatu. Unajua hapa mtumishi, tumekuwa hapa Sabato ya kwanza, tunaenda Sabato ya pili.
Ndiyo.
Paulo akakaa wiki tatu akifundisha watu. Hebu sikia, Paulo mwenyewe anakuwa converted baada ya Yesu alipaa mbinguni, wakakaa. Sasa wewe ambaye unasema Yesu alifufuka tunaabudu, ndakwambia kwa nini unaabudu Sunday. Unajua wengi wajui. Ndakwambia kwa nini unaabudu Sunday, si ati sababu Yesu alifufuka. Sunday ni ibada iliwekwa na pembe mdogo, Popu akaweka ibada ya Sunday na watu wakaanza kuabudu. Alafu wanadhania ni hakuna Mungu anabadilisha mambo yake. Hebu mtumishi, tuangalie Qur'an sasa. Tuulize Waislamu nao wanasema Sabato ni siku gani? Hii ni Suratul Jumua 9 mstari wake ni wa 10, inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Hebu sikia, wanaambiwa siku ya sala ikifika Ijumaa, Friday ambayo Waislamu ndio wanaenda, kimbieni haraka mumtaje Mungu na mrudi. Lakini Sabato ya Mungu inasema hiyo siku usifanye kazi yoyote. Hebu angalia, kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila. Hebu sikia maelezo. Inaendelea ikisema za Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Sikia, hao ni Waislamu wanaambiwa Ijumaa ikifika watawanyike waende wakafanye sala. Maelezo yake inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa, na ikisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyo kuwa wakifanya. Kwa hivyo Ijumaa si siku ya Sabato ya Mungu, ni siku ya kazi. Hizi zote unaenda hata unajisomea. Suratul Araf hii ni 963 inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Hii ni Qur'an. Walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Nani hao ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu? Kwa hivyo Jumamosi watu waliambiwa wafanye nini? Ibada. Na kazi yao ilikuwa uvuvi. Samaki wao walipowajia juu siku za Jumamosi zao, siku za Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo. Najua hata Mungu aliambia wana wa Israeli, chukueni mana Friday, chukueni mpaka ya Saturday. Ikifika Saturday mwingine hakuchukua, anaenda anakosa, anashinda njaa. Wakawajia hivyo basi, namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao. Kwa hivyo watu wanaasi ibada ya Jumamosi, wanaenda siku nyingine wanaasi. Suratul Nisa 7:47 inasema, enyi mliopewa kitabu. Kitabu, Wakristo walipewa Biblia kitabu. Aminini tulioteremshiwa yanayosadikisha yale yaliyo nanyi kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni. Kwa nini mgeuze nyuso? Au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Haya, ati waliwalaani, eh? Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa. Hii sio Biblia, hii ni Qur'an ya Waislamu. Biblia imethibitisha. Suratul Bakara 65 inasema, Na kwa yamkini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia, kuweni manyani wadhalimu. Watu wanaasi wanaitwa manyani. Pole sana, maana wengi wameasi amri ya Jumamosi. Tunataka tuoneshe klipu kadhaa mbili, isikuwe ni maneno yetu, maana wengi wamefumba macho yao. Mtumishi, hii ni Isaya 10, hii ni Mathayo 13:14. Maandiko inasema nini? Wengi wamekataa, hatutaki kusikia ukweli, hatutaki kuona ukweli. Kuna wale hata kukuja hapa hawezi kuja kwa sababu ni ukweli inahubiriwa. Hatutaki kusema ukweli. Na by the way, enda uulize pasta wako siku ya ibada ni gani, atakwambia ni Jumamosi. Lakini atakwambia unajua, oh, sijui, oh, sisi hatuabudu siku, oh. Nani alikwambia Jumamosi ni siku inaabudiwa? Mungu ameweka ibada, ameweka Sabato Jumamosi, watu waabudu. Wewe unasema ni siku. Unajua sisi si wa siku, oh, sisi si Wayahudi. Ngoja nitakwambia, hebu soma hiyo mtumishi.
Mathayo 13 inasema neno la nabii Isaya linatimia kwao ikisema,
14. Nini? Kwa hao watu inasema nini?
kusikia mtasikia, wala mtaelewa, kutazama mtatazama, wala hamtaona.
Ati kusikia mtasikia, hamutaelewa, mtatazama. Kwa nini?
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito,
Imefanya nini? Kuna mioyo ya watu imekuwa mizito, hawafanyi nini?
na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba,
Wala wamefumba macho yao,
wasije wakaona kwa macho yao,
wataki kuona kwa macho yao,
wakasikia kwa masikio yao,
wamefunga masikio hata wasisikie,
wakaelewa kwa mioyo yao,
wakaelewa kwa mioyo yao.
wakaongoka nikawaponya.
Hebu sikia, kuna hatari, hatari inakuja ulimwengu huu. Usiposikia ukweli na ukaongoka, hey, hatari. Sasa swali, je, ni nani aliyegeuza? Unajua, tunapotembea kwa unabii mtumishi, Mungu anatusaidia. Tulipoangalia ufalme wa Kirumi, kuna kiongozi alikuwa anatawala mpagani, alikuwa anaitwa Constantino Max. Constantino Max ndiye aliyebadilisha, akaingia akaleta mambo ya kipagani. Jana tukaangalia mpaka sanamu, akaleta mambo ya kipagani kwa kanisa. Yeye ndiye aliyebadilisha siku ya ibada kutoka Jumamosi mpaka Jumapili mwaka wa 321 AD. Nani alikuwa amezaliwa? Useme babu ya, ikiwa nimezaliwa baba yangu akienda, ati mimi nafuata baba, fuata Yesu. Baba akupeleki mahali. Yesu anasema amekuja kumfitini mtu baba na mtoto wake. Constantino Max akabadilisha, wakaweka ibada ya Jumapili, wakalazimisha. Kuna Wakristo walikataa, wakatishiwa maisha. Kuna taifa zilikataa, wakatishiwa maisha, wengine wakagongwa, wengine wakauliwa. Ndio hii ibada ikakubaliwa, wakavunja uasi. Kwa sababu gani wanaabudu? Kwa sababu wapagani walikuwa wanaabudu Mungu jua. 8:16 Ezekieli, walikuwa wanaabudu Mungu jua. Kwa hivyo ibada ikawekwa Sunday. 8. Mungu aliwaona hizi mambo zote, Mungu ameandika. Inasema nini mtumishi?
Inasema maneno haya.
Nini?
Wacha tuanzie mstari wake ni wa 13 mtumishi.
Inasema nini?
Akaniambia, tena utaona tena machukizo makubwa
Utaona tena machukizo makubwa
mengine wanayoyatenda
yale watu wanatenda.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia kwake katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini.
Akafanya nini? 16.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Endelea.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona hayo?
Nini? Mwanadamu, umeona hayo?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Mungu anaona watu wanaacha ibada ya kweli wanafuata ya uongo.
Endelea mtumishi.
Mstari wake ni wa 16.
Inasema,
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
endelea. Nini? Palikuwa saa hizi ni mamilioni na mamilioni ya watu
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wakapatia kisogo hekalu la Bwana,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
wanaangalia mashariki,
nao wanaliabudu jua.
Ati wanaabudu nini?
Jua.
Watu wanaabudu Sunday, wanaabudu jua, si Mungu. Wapagani. Huyu ndiye aliweka hiyo ibada mwaka wa 321. Sabato ilibadilishwa kutoka siku ya saba Jumamosi mpaka siku ya kwanza ya juma. Wanasema hivi, the Sunday is purely a creation of the Catholic Church. Saa hizi unasikia anaitwa mama. Si umesikia watu wakisema ati Catholic ndio mama ya makanisa? Sio mama ya Waadventista. Mama ya makanisa gani? Ako na watoto, tutaona watoto wake ni akina nani. Huyu ni mama ambaye waliweka siku ya Sunday. Unapoabudu, hii inaitwa Sunday, it's a law of the Catholic Church alone, si ya Mungu. Hii ni kitabu inaitwa American Sentinel Catholic June 1893. Siku hizi digital iko, unaweza andika tu hii neno, Google hii neno hii American Sentinel Catholic June 1893, utaona hii maneno. Sio sisi tumeandika. Na ndio watu wamepotezwa, wanasema the Pope has power to change time, to abrogate law and to dispense with all things, even the precept of Christ. Ana nguvu. The Pope can modify divine law. Huyu watu wanasema ni mtakatifu na ni pepo mkubwa. Nikakwambia hii kitu wanabeba, hii ilikuwa inatumiwa na wachawi wa Misri, eh? This inaitwa bent crucifix is a sinister symbol of use by Satanism in the 16th century that was reviewed at the time of Vatican II, the Black Magician. Hebu sikia, and sorcery ndio walikuwa wanatumia hii mti. Of the Middle Ages had made use of it to represent the biblical term mark of the beast. Hii ndio unaona anabeba saa yote, alafu hii kofia unaona ni mdomo ya samaki. Waganga walikuwa wanatumia ndio hao mdomo ya samaki, alafu imelala. Hii kofia ni mdomo ya samaki, alafu imelala hivyo, na hiyo muti, na ndio waganga walikuwa wanabeba. Sasa huyu ni Mkristo ama ni pepo? Eish. Na ndio ameleta ibada ya Jumapili. Hebu angalia hii saini ni ya Free Illuminati, yeah? Unaiona ama hapo alikosea, eh? Alikosea hapo, bado amekosea. Na ndio watu wanaabudu siku ambayo aliweka. Unajua mtumishi, mambo mengi tutazungumza siku ya kesho, hizi tutasoma kesho, hizi zote hizi. Hii ubatizo ya uongo, watoto wanabatizwa. Hata mimi nilibatizwa nikiwa mtoto, bado hujabatizwa. Ukisikia Injili, tubu dhambi zako ubatizwe. Nawaambia hizi zilitoka wapi? Kuna clip nataka nioneshe. Unajua hata Waprotestanti wanasema, wanauliza which is the Sabbath day, anasema Saturday is the Sabbath day. Tunataka tumuulize mwenyewe, why do we observe Sunday instead of Saturday? Anasema we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Wewe umekwama siku yetu. Sunday so called because this day was anciently dedicated to the sun or its worship. Wewe angalia Hizi zote mingi tutazipitia kesho sababu ya muda. Kuna vitu nataka watu waweze kuona. Usiseme ni sisi tunasema. Situulize askofu mtumishi. Tuulize askofu, wewe unasema nini? Tuulize askofu. Tuulize huyu askofu. Watu najua wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Wengi wanakosa maarifa. Wengi wanakosa maarifa. Hii kilipu naitafuta iko wapi? Ndio hiyo. Muone kesho tutaingia kwa undani sana. Jinsi watu wamepumbazwa, mtu anasema siku ni siku. Hakuna siku ni siku, kuna wenye wa siku. Kuna wenye siku. Mungu ana yake, shetani akang'ang'ana akatafuta yake. Shetani akatafuta yake, na wote wanaabudu siku ambayo si ya Mungu. Poleni sana, maana mimi nawaambia wazi.
Was it God?
Watu kama hao sio Mungu wanaabudu jameni.
Was it Jesus? He didn't. People say, well, it must have been the apostles. No, it wasn't the apostles. The Bible tells me, and my friend, this is as plain as the nose on your face. When I go through this great prophecy, and everybody agrees with every point, but when we get to this one, they say, oops.
Ngoja msikie.
But oops won't do.
Askofu anataka aitwe hapa saa hizi aambie watu Sunday ilitoka wapi.
The Antichrist changed the day. And my friend who is here today is going to come and he's going to read, Mr. Vince Morton, he's going to come and read from the official writings of the, as they call it, the Holy Roman Catholic Church. Listen to this. These are the unadulterated statements from popes and other Roman Catholic leaders.
Haya, sikia. Hii inatoka kwa kinywa ya Pope. Ndio huyo. Awaambie wenyewe watu watadhania hii dunia mambo watu wanasema ni yetu. Usikwame mahali sana na hujajua ukweli, soma Biblia ikufungue mawazo.
Our beloved Father, Pope Leo XIII, said, "We hold upon this earth the place of God Almighty."
Wanasema tunashikilia sehemu ya Mwenyezi Mungu hapa duniani.
Our beloved Father, Pope Gregory VII, said, 1, that the Roman Church was founded by the Lord alone.
Hebu sikia.
2, that the Roman Pontiff alone is justly called universal.
Wanajiita universal, yani iko dunia mzima.
3, that he alone can depose bishops or restore them. 4, that all princes should kiss the feet of the Pope alone. 5, that it is lawful for him to depose emperors. 6, that his sentence ought not to be reviewed by anyone, and he alone can review the decisions of all.
Hebu sikia.
7, that he ought to be judged by no one.
Ati yeye hawezi hukumiwa na mtu yeyote.
8, that the Roman Church never erred, nor will it, according to Scripture, ever err.
Yaani amechukua sehemu ya Mungu.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Watu wamekaa hawana pesa hapa. Unajua mtumishi,
There is no such law in the Bible.
ati wameofa $1,000 na una pesa hapa. Uonyeshe fungu moja, sio mbili ama tatu, moja peke yake ambayo inasema Sunday ni siku ya ibada. Saa hizi hata sisi tunapatia mapasta mtihani, tuleteni fungu moja ambayo inasema Siku ya ibada ni Sunday. Nawapatia hii mitambo yote, sisi wenyewe tunawapatia hii hema na tunafunga virago, tunaenda na hamtatuona tena. Fungu moja tumewapatia, wacha tusiwapatie kesho peke yake mtumishi, tuwapatie hii wiki yote. Tafuta hata wale ambao wako hapa, nendeni mtafute fungu moja peke yake. Mimi nitakuonesha 10 zinasema Sabato ni Saturday. Nataka moja ambayo inasema Sunday ni siku ya ibada, ama Mungu alisema watu waende ibada siku ya Sunday.
It is a law of the Holy Catholic Church alone.
Tunataka kwa Biblia.
The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy.
Biblia inasema remember.
The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Ati Catholic wanasema hapana,
And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church.
hatufai kuweka Sabato. Hebu sikia.
T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday.
Hebu sikia. Catholic walibadilisha kutoka Saturday to Sunday.
The Catholic Mirror, September 23, 1893.
Ndio mambo anasema hapo.
Question: which is the Sabbath day?
Swali, siku ya Sabato ni gani?
Answer: Saturday is the Sabbath day.
Saturday ndio Sabbath.
Question: why do we observe Sunday instead of Saturday?
Kwa nini tunaenda Sunday badala ya Saturday?
Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Hebu sikia, ni yao.
W. Fireman, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Question: have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals of precept? Answer: had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her.
Na ndio wengi wamekwama.
She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority.
Huyo ni askofu ameongea.
Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power or claims power to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hellfire.
Ati wanasema kuna kanisa moja duniani ndio ina nguvu ya kubadilisha sheria.
For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day? You answer by virtue of the third commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, remember that thou keep holy the Sabbath day. But Sunday is not the Sabbath.
Wakabadilisha hiyo. Sunday sio Sabato.
Any schoolboy knows that Sunday is the first day of the week.
Ati hata mtoto wa shule anajua. Haya,
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep, and no one has called for the money.
ndio hii pesa. Yaani aliofa, hakuna mtu ameendea pesa.
It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. Enright, CSSR, in a lecture delivered in 1893.
Mtumishi, huyo ni shahidi wa kwanza, huyo ni shahidi wa tatu. Hebu tuangalie huyu naye anasema nini. Unajua mambo ni ajabu. Wacha tuulize Mprotestani. Huyu jamaa siku moja aliamuka kuhubiri, akadhania ni yeye anahubiri, Roho wa Mungu akamuongoza. Anaitwa Pastor Lai, ako na kanisa kubwa Mombasa, na huwa anaenda ibada siku ya Jumapili. Wakati aliamuka
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God.
Aliamuka siku moja akadhania yeye ndo anahubiri, akashtuka sana. Watu wamekaa wanaongoza sermon ihubiriwe, akaanza kuwaambia Sabato ni siku gani? Na ni wa Jumapili wamekaa kanisani, pesa imetolewa, leta fungu moja, inasema siku ya ibada ni Sunday. Hata utaona tukipiga kelele hapa, najua wengine wanasema ni kelele.
I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church.
Hiyo ni uchawi mkubwa. Ibada ya Sunday ni uchawi mkubwa.
Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your nerves because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you.
Haya, it's either usaidiwe ama upotee.
If you're discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be, something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong, and I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church.
Haya,
Nobody is saying, and I'm not suggesting, I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many days? Then on the seventh day, then on the seventh day, which is not Sunday,
haya, hebu waambie mzee.
the seventh day is Saturday. It's not Sunday. The seventh day is Saturday. It's not Sunday.
Haya mzee,
The seventh day is Saturday, which is not Sunday. Then on the seventh day, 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 which is not Sunday.
ati ati, haya, ati ati si eh?
Then on the seventh day, which is not Sunday, the seventh day is Saturday,
Sasa mtumishi, sijui watu wanataka mashahidi wangapi, lakini hii ndio kweli ipo. Tunaposema maneno haya tunazungumza na huzuni sana.
which did not come from God. Sunday worship is of the devil.
Maneno
If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a
haya tunayasema kwa uchungu, maana Yesu anapoangalia. Hebu tusome mafungu mawili kisha tuombe mtumishi. Kitabu ni cha Isaya 24 mstari wake ni wa 5. Maneno haya tunaisema kwa uchungu. Watu wengi wanaabudu siku ambayo si ya Mungu, na wengi wanafurahia, na wengi mpaka huwa wanaongea vibaya. Na Biblia iko wazi, imeweka mafungu yote wazi. Mashahidi wako Waislamu tumewauliza, kamusi ambazo watu wanasoma, watoto wanasoma shuleni tumeuliza. Mashahidi, askofu ametuambia, amewapatia mpaka pesa, mtu akujie pesa, hakuna mwenye ameendea. Sisi tumepeana pesa na tumepeana hizi mitambo zote. Kama kuna mtu anaweza thibitisha siku ya ibada ni Jumapili, mic iko wazi, ukitaka ukuje saa hizi ama kesho, sisi tutakupatia microphone. Biblia iko pale, njoo uthibitishe, useme hao watu wanasema uongo, na uthibitishe kwa maandiko. Maandiko yanasema nini, mtumishi?
Inasema, tena dunia imetiwa unajisi
Dunia imetiwa unajisi kwa wale watu wanaoikaa.
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Watu wameziasi sheria,
wameibadili amri,
wameibadili amri, agano.
wamelivunja la milele.
Watu wameasi sheria, wamebadili amri moja, amri ya Sabato. Mwingine anauliza, mtumishi, mimi nimekuwa nikienda kanisani Jumapili, sasa Mungu wako ananisikia? Hebu 28 mstari wake ni wa 9 Methali. Jambo la pili nikuambie, kuna makundi mawili ambayo wanaabudu siku ya Jumapili. Kuna wale wanaabudu siku ya Jumapili na hawajawahi sikia Sabato ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Ni mara yao ya kwanza kusikia. Mungu amekuwa akisikia maombi yenu na Mungu amekuwa akijibu maombi yenu, lakini wakati mumesikia ukweli, Mungu anataka muachane na uongo na mufuate ukweli. Kuanzia saa hii utakapoendelea kuenda kanisani siku ya Jumapili na umesikia ukweli, ukiomba maombi yako inafanywa nini? Soma Methali 28 mstari wake ni wa 9.
Methali inasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria,
Nini? Anayegeuza sikio lake asisikie sheria ya Mungu.
hata sala yake ni chukizo.
Ati hebu sikia, kuna wale wamegeuza sikio lao, wamekataa kusikia Mungu. Maandiko inasema hata sala yao ni chukizo. Kuna wale wanaabudu siku ya Jumapili na wanajua hiyo sio siku ya ibada, wanajua vizuri. Wanapoomba, maandiko inasema hata sala yao ni chukizo. Hebu fungu ya mwisho, Petro mtumishi, waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wake ni wa 20. Ni waraka wa kwanza wa Petro ama gani? Hebu angalia hiyo. Waraka wa kwanza wa Petro
Waraka wa pili wa Petro
wa pili 2:20 ama ni 1:20 inasema nini?
2:20.
Inasema
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
kwa kumjua Bwana Mwokozi Yesu Kristo,
wakamjua Bwana Mwokozi Yesu Kristo,
kama wakinaswa tena na kushindwa,
ati mkinaswa tena na kushindwa,
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ya kwanza.
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki
Ehe, kwa nini? Ati ni afadhali ungejua Sabato ni siku gani
kuliko kujua
kuliko umejua Sabato ni siku gani
kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
ukaacha amri takatifu ambaye Mungu amewapatia. Jameni, ni uchungu sana kwa wale ambaye wamejua ukweli na wakaiacha ile amri ambayo walipewa. Tunaenda kuomba, na jambo ambalo ningeweza kuambia ni kwamba Mungu anatupenda sisi wote na Mungu angependa tuweze kuenda mbinguni sisi wote. Wangapi wamesikia mafundisho ya siku ya leo? Kesho tutairudia kwa ndani. Wangapi wako hapa na wanasema kwamba mimi nimekuwa nikiishi kwa uongo, lakini siku ya leo nimejua ukweli. Naomba ya kwamba Mungu aweze kunisaidia nifuate ukweli. Wangapi wako hapa wana hiyo ndio ombi lao? Unajua wengi wao wanaomba wapate mali, wengi wanaomba vitu za dunia. Ni nani anaomba? Mimi nimekuwa kwa uongo, nataka nijue ukweli na nione ufalme wa mbinguni. Kama hilo ndio ombi lako, kwa ishara ya mkono. Kwa hivyo watu hapa hawataki kwenda mbinguni, mtumishi. Ni ombi lako, umejua ukweli. Siku ya kesho utarudia mafundisho haya, na unaomba Mungu akusaidie uendelee kujua ukweli na ufuate ukweli. Kama ni ombi lako, tusimame tuombe. Siku ya kesho tutarudia mafundisho haya. Ni asante kwa wale ambao wamejitolea, hata kama saa ilikuwa imeenda, lakini Roho wa Mungu ameweza kuwavuta mkafika mahali hapa siku ya leo. Mungu aweze kuwabariki, kujitolea kwenu kusiende bure. Watoto tunaomba.
Uhimidiwe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante kwa vile umeweza kuwa pamoja nasi. Yale machache umetufunza siku ya leo yaweze kuingia ndani ya moyo wetu, yatusaidie. Sabato yako takatifu ambayo tumeweza kuiangalia, wengi wanafuata sabato bandia. Yesu wengi wamekuwa wakifuata pasipo kujua, lakini siku ya leo wamejua ukweli. Wasaidie kufanya uamuzi ulio bora, maana shetani hafurahii. Shetani anafurahia kwamba waweze kupotea na wakufa wakiwa wenye dhambi. Zaidi ya yote, tunapoenda manyumbani, tembea pamoja nasi, utulinde na utuongoze, kwa maana ni ombi letu katika jina safi la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Yule ambaye ana swali anaweza.